Haya ya kawaida, si kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukila ukishiba unakuwa salama, unakuwa mwenye amani. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia umetoshelezwa, yaani kula kunatosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia uko vizuri, huna wasiwasi ukishakula. Na kwanza sisi wenye majukumu tule na jamii wale, unasikia uko vizuri. Sasa huna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umechoka unaweza kuchukua mahali ukalala hata mchana. Watu wanakukuta pale umejibwaga. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapumzika, umekula na umetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Na unapovaa pia, unavaa watu wakikupisha wanajua we uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakikuona umevaa kama hujakula hawawezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili. Wazungu walisema tunavaa Sunday best. Yaani unavaa kile kizuri ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa wengine wamegeuza, wanaenda shughuli wakivaa vizuri kuliko ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Sunday best ambayo tunachagua, unatoa vizuri, unavaa. Lakini tukikuona sisi ambao hatulali na wewe, hatushindi na wewe, tunakuheshimu kwa vile ulivyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatofautisha mtu ambaye amevaa matambara matambara na mchana na anapita barabarani anasema Bela anasikira to mchitwani. Bwana Yesu asifiwe. Kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani analeta ile picha ya umuhimu wa kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Unavaa, ukivaa kiatu kizuri watu wanakiangalia wanaona ni cha bei. Bwana Yesu asifiwe. Kivaa cha 200 pia watu wanajua ni kipya lakini ni cha 200. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata heshima, unatazamika, unaangalika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajua, maana alishuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa katika maisha haya na akakaa kwa wazazi, akakaa nyumbani. Naamini alitembea na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa ako umri wa kutembea na vijana, alisikia akaona maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua mahitaji mawili makubwa, kula na kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akafika mahali akagundua huku kula kunatosheleza na huku kuvaa kunaleta heshima ya mtu, anatazamika. Tunaweza kusema kitu kwa sababu ya vile mtu alivyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Na akagundua ya kwamba kuna watu ambao wanasumbuka kwa sababu ya kula ama kukosa kula. Bwana Yesu asifiwe. Wanamsahau Mungu kwa sababu hawajakula ama kwa sababu wamekula sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anamsahau Mungu kwa sababu hajakula. Na kuna mtu ambaye anamsahau Mungu kwa sababu amekula mpaka akasaza, akamwaga mwaga. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ananena katikati ya mafundisho mengine ambayo aliyafundisha, akasema, lakini msisumbukie maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mule nini au mvae nini? Bwana Yesu asifiwe. Napenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda Yesu kwa sababu aliangalia shida iko wapi. Shida iko kwa kula na shida katika kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa ukibadilisha badilisha, watu watakuelewa vile ulivyo, kwamba ni kuzuri katika maeneo fulani ya kimapato. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unavaa unageuza moja mbili hiyo hiyo, watu pia watakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watakuelewa tu, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaelewa akasema, msisumbukie maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kusumbukia maisha haya ni kwa ajili ya kula sana sana na kuvaa. Yesu anaona hatari ya watu wa kumsahau Mungu wakipotelea kwenye masumbuko kwa ajili ya kula na kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa mifano ya kunguru ama ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba alisema wao hawalimi, hawana ghala wala uchaga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawana mahali pa Store. Kana lutsaga, kana store. Tukilima siku hizi hatuweki mchaga. Tunaanika vizuri, tunapiga, tunaweka gunia. Tunakalisha mahali store. Hiyo ni akiba, ni sehemu yetu ya akiba. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna simu, kuna M-Shwari, unaweza kurusha kidogo. Mwingine mwenye amesonga songa anaweza kupeleka kama KCB hivi, kama Cooperative, kama Equity. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ghala na uchaga. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hawa hawana. Mimi nami katika kusoma nikasema si ati hawana tu, hawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunayo kwa sababu tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mahali tumekalisha magunia magunia kwa sababu tunahitaji. Lakini Kristo akawaambia hawana, hawa hawana, makunguru hawana. Lakini mimi nikaona hapo katikati hawana kwa sababu hawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hawahitaji. Lakini maandiko yanasema Yesu akasema ya kwamba Mungu huwalisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwalisha. Hakuna, sijui kama huko mbeleni kutakuwaje, lakini naona hakuna wakati, majira ambayo kunguru watakufa wote kwa sababu hawajakula. Bwana Yesu asifiwe. Kunguru hawezi kufa wote kwa sababu hawajakula. Na sauti ambayo Mungu ameweka ndani yao itatoka hiyo hiyo maisha yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Tangu kunguru azaliwe mpaka leo, sauti yake ni hiyo ambayo tunaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Akifa amezaa wengine, watatoa hiyo hiyo sauti mpaka wafe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuelewa hapo kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa pia mfano wa maua. Yesu sasa anaongea na maelfu. Mimi hata na kipaza sauti nimebarikiwa. Yesu sijui kama alikuwa wakati huo teknolojia ya vipaza sauti sidhani kama ilikuweko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawaambia maua, maua aina aina ambayo unaijua inamea msituni, itamea kuanzia kuota, itamea kama ni ya kusokota, itaenda ikipanda miti mingine, itoe maua yake pale juu, na mbegu itakayoanguka itamea vile vile mpaka ife. Bwana Yesu asifiwe. Zile mbegu zilizobaki zianze kumea, na zitamea hivyo hivyo, zitatoa maua hayo hayo mpaka zife. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawafundisha kwa mifano, na sisi mchana wa leo ninataka tujifundishe katika hii mifano. Tumeshajifundisha mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunataka kujifundisha hata kama ni mambo machache tu, angalau machache tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulizaliwa tu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea kwetu kunalingana na mama zetu walivyokuwa wakiongea. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maisha ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa, aliyezaliwa kule anaongea kihuko. Akiongea tunajua huyu ni Mjibani, huyu ni Mkamba, huyu ni Mgiriama, huyu sisi tunajijua. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wa bara. Kama hatukijui tutasema ni wa bara, kama vile wao wanasema sisi ni wapwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Kiswahili kizuri kizuri wanachokiona, wanachokisikia kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea vile vile mpaka tutakapoisha katika uso wa nchi. Tukiondoka tumeacha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine wanakuwa wanaongea hivyo hivyo mpaka wafike mwisho wao pia. Bwana Yesu asifiwe. Turudi katika fundisho la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini alikuwa anatoa mfano huu? Akasema Mungu huwalisha, hao ni makunguru. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu huyavisha yale maua vile yanavyotoka, kama ni mekundu ni ya yelo, ni meupe, yatatoka hivyo hivyo kwa mfano wake mpaka yanyauke, na yatazaliwa mengine na yataperform vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema Mungu huyavisha.
Gomaluwa wegona no dukani gaenda katachamba chitenge. Bwana Yesu asifiwe. Uliyaona yameshikana na mimi, tukienda tukikatana, nikakatiwa nayo yakakatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo navaa green, kesho navaa blue, kesho red. Ya utanielewa we yule mama ana vinguo vinguo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo navaa kiatu sijui ni cha shilingi 200, kesho ni cha 300. Natoka hapo nasema we anajaribu. Yule mama pia amebarikiwa barikiwa, ana vipeni vipeni. Kesho nakukuta una kikoi, kesho kutwa nakukuta na gore ya leso. Na kuelewa we hapo pia umetunzika, umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maua, Mungu, Biblia inasema ya kwamba anayavisha na anayavalisha kuliko hata mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunagundua wafalme wa zamani walivaa tofauti na wafalme wanavyovaa saa hizi. Saa hii kuna makoti na masuti na matai, lakini wafalme wa zamani walivaa magwanda ambayo pia yalielezewa kwamba ni ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Walivaa purple, yani walivaa blue. Bwana Yesu asifiwe. Walivaa, ukiwasoma katika maandiko matakatifu unakuta walivaa wenyewe kwa sababu ni wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ikaenda ikaisha, wakavaa makofia yakaenda yakaisha, wakavaa kirauni ya dhahabu ikaenda ikaisha. Saa hizi hawana kirauni, wanavaa tu kama vile tunavaa, lakini yao ina bei ya juu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wao ni wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia Mungu anayavisha yale maua na anayavisha kuwa na fahari kuliko mfalme. Anasema hata Sulemani, mfalme Sulemani ndiye aliyesifika kwa utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae mbona hakutaja mfalme mwingine. Hakuna mfalme aliyekuwa tajiri kama Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijaa hekima. Hekima ikamtajirisha vitu vya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatusifia sifa ambayo huwa hatuishiki. Anasema Mungu huwalisha kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu huwalisha. Hawana jiko, hawana sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Hawapiki, hawaambii watoto pikeni naja kama sisi tunavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanakula mpaka mwisho wao na kizazi chao hakijaisha. Kwa nini hatushangai? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatushangai? Biblia inasema Mungu huwalisha na maua Mungu huyavisha uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama maandiko yanazidi kutufundisha, Bwana Yesu asifiwe, yanazidi kutufundisha ya kwamba na ninyi ni zaidi kuliko hayo maua na ni zaidi kuliko hao ndege. Yaani akiwalisha anaweza kutulisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu anasema msisumbukie maisha yenu, maana ukisumbukia maisha yako na uendelee katika kusumbuka, utatoka nje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikuja kutafuta kile kilichopotea. Wapendwa, nimeongea kuhusu sana sana maisha haya, vile tunavyofanya na vile ilivyo sawa kwa ajili yetu kuwa vizuri katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapookolewa sasa, Bwana Yesu asifiwe, tunampata Yesu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema nisamehe dhambi zangu, tunasema niokoe, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Futa jina langu maana limeandikwa, kila jina limeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Aidha kitabu hiki ama kile. Hapa tumeambiwa tukaambiwa uchague chungwa ni injili ya Yesu, uchague ile ndimu mna shetani ndani yake, kwa sababu hakuna vile utaepuka, lazima utachagua moja. Kuna lugha ambayo tunapompokea Yesu katika maisha yetu kwa imani, tunaongea hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya utakatifu ambayo pasipo huo hakuna kumuona Mungu maishani. Bwana Yesu asifiwe. Nimetiwa moyo na shuhuda kwamba hakika maombi yale ambayo tunadhani ni madogo madogo, kila Alhamisi tunaambiwa jinyime, pata wakati hata angalau kidogo, lisaa Ama lisaa na madakika, ukae mbele za Mungu uongee naye. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vile ambavyo tukiongea na Mungu somehow, si kwa macho haya vile tunavyoona, somehow kwa njia moja au nyingine anakutana na hayo mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia moja au nyingine anatengeneza njia ambayo haijawahi kuweko. Tukijifunza katika safari ya Waisraeli, wakafika katika mahali ambapo wamezingirwa kabisa, mbele ni maji mengi, hata ukijua kuogelea yatakubeba tu, huruhusiwi kuogelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huku nako kuna milima haipandiki, wana watoto, wana wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma kukawa kuna adui. Hapo walikuwa wameisha kwa macho yapi? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho haya walikuwa wamemalizika, lakini Mungu anatufundisha kutoka katika tukio lile vile alivyokausha hiyo bahari hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanajiografia ambaye anaweza kueleza kitendo hicho, na hakuna mwanasayansi, mwanajiolojia ambaye anaweza kusema hata hivi leo tunaweza tukasimamisha maji huku na huku halafu watu wakapita. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matendo ya Mungu ya ajabu. Biblia inasema huwalisha wale kunguru. Wakiamka wanaamka na sauti yao ya kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Wakishinda wanashinda, wakienda mahali walipokuwa wanatoka, wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Aliwapatia kutoka, wanatoka. Na anahakikisha wamekula. Anawalisha. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maua, mbegu itakapoanguka yataota. Yataota hapo hapo, pawe na jua, pawe na mchanga mzuri, pawe na mawe, hayo maua yatamea. Bwana Yesu asifiwe. Na yakifika wakati wa kutoa uzuri, utauona huo uzuri huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba ni Mungu huyavisha. Bwana Yesu asifiwe. Na inasemekana kwamba sisi ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukitulia mbele za Mungu itakuwa zaidi. Kuna lugha ile ambayo nimeanza kuisema. Tunapookoka kuna lugha ya kuamkia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha ya kuamkia wapendwa kanisa. Kuna lugha ya kuamkia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamkaje? Kuku baba yao ndiye kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema baba zetu katika nyumba ndio makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa kuku yeye ndiye wa kwanza kuambia watu wake, Mungu ametupa siku mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tumeokoka tuna lugha ya kuamka. Si wewe unaijua? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaamkaje tu, unabumburuka hivi, unachomoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamkaje? Tunapoendelea katika maisha ya wokovu ni vizuri kusimama, kufika mahali tusimame, tuchukue break. Bwana Yesu asifiwe. Tujiangalie, kwa sababu ni rahisi kuangalia mwingine kuliko kujiangalia mimi. Nasema yule mama fulani alikuwa kila Jumatano yuko ushirika na hivi hivi basi hata amelegea. Kwa nini nasema amelegea na mimi sijaenda kwa nyumbani? Hatumuoni tena katika ule ushirika. Alikuwa na bidii na maombi, lakini saa hizi Alhamisi hata haonekani kabisa. Huu mwaka huu naweza kukuhesabia zile mara nimemuona akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naangalia sasa, naangalia na kuangalia, muombi tena siku hizi, huji tena katika ushirika siku hizi, kwani umetosheka na mafundisho. Naweza nikakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwa ubaya. Mara nyingi nataka nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nataka nikusaidie. Though kuna mwingine ambaye anasema umelegea, basi umelegea na hana mpango wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amelegea na ujipate umeenda kuongea na yeye, tafadhali kuwa na mpango wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Pengine anakwazika na jambo ambalo Mungu anaweza kukupatia hekima ya kumsaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha yetu ya kuamkia. Tafadhali, kama tumeokoka, hiyo lugha ya kuamkia tusiache. Nimekwambia kunguru tangu azaliwe mpaka atakapotoka katika ulimwengu huu, lugha yake ya kuamkia ni ile ile, ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Hajaigeuza, na Mungu anahakikisha anamlisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamka tunatoka, lakini tupambazuke na Yesu. Hiyo ni lugha yetu ya kuamkia. Bwana Yesu asifiwe. Na lugha yetu ya kushinda, na lugha yetu kufikiri kwetu kuwe kusafi, maana ni utakatifu. Pasipo huo kumwona Mungu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kumuona Mungu. Tutakapotoka katika mwelekeo wa wokovu, mwelekeo wa imani ndani ya Yesu, hatuwezi kuendelea kumuona Mungu jinsi ambavyo inapasa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye alikaa chini akajua mwaka ujao kutakuwaje. Hata hivi jioni hatujui kutakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja aliamka akasema twende tukafanye kazi, twende maybe ni kutayarisha kuni, aidha ni za biashara ama ni za Christmas. Maana tunatayarisha, si ndio? Tunatayarisha saa hizi. Lakini kile kilichotokea hakuna mtu alisema kitatokea. Maana kama tungejua kitatokea hatungeenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatukujua. Lakini Mungu yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke ule mwelekeo ambao tulianza nao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Galatia wakakutwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Akamwambia, ninyi wa Galatia, nani aliyewaroga? Bwana Yesu asifiwe. Mmerogwa na nani? Maana vile ulivyoanza sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Vile tulivyoanza wakati tukija aidha hapa kwa madhabahu hii, tukimwambia mchungaji nimekuja niokoke, na ukapata sala ya toba, umepata mchawi yuko njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyewaroga? Maana Paulo alifika pale wakasema hili ni kanisa la Galatia, hawa ndio washirika wa Galatia. Lakini vile walivyo, sifa ambazo wanasifika nazo, jamani, mchawi ulikutana naye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyewaroga? Maana mmegeuka, hekima haiko, mmekuwa wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa wapumbavu. Ile vile tulivyoanza na Kristo, vile tulivyoanza na Kristo, tukapate kuendelea vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kuishi vizuri, kuwa na wakati wa kujiangalia, tuone kama bado tuko safarini, safari ya mbinguni au la. Malengo ya umilele pamoja na Mungu yadumu. Bwana Yesu asifiwe. Malengo ya umilele pamoja na Mungu. Tuliokoka tukasema tuko hapa duniani, lakini tunamngojea Bwana. Namngojea Bwana. Tunakuja tunamngojea Bwana katika ushirika. Tukifika kule kuna sifa tunazosifika zisizomtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukawe watu wa kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Tukae nende nende, alafu tujiangalie, je, mimi hii njia niliyoishika nimepotea ama bado ninaenda mahali ambapo nilikuwa nimelenga kwenda? Bwana Yesu asifiwe. Changamoto za kula na kuvaa zinapoongezeka, tusiache hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache, tusiondokee hofu ya Mungu na kuungana na ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoendelea kuwafundisha, huyu Yesu alifika huku mbele. Kifungu cha 29 kuanzia pale akasema, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine, mwaminini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msiache kutoka asubuhi kutafuta, lakini mwamini Mungu kwa ajili ya kile utakachopata. Bwana Yesu asifiwe. Sema umeamka na lugha, umeongea na Mungu, umemwekea hoja za moyo wako.
Umemwambia matamanio yako, umemwambia leo ninatamani Bwana kama ningepata jambo hili, ni kama ningetimiza jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na unatoka kama ni shambani, unaendelea, unalima, unatafakari neno la Mungu ulilolisoma asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio lugha yetu ya kuamka. Kama wewe si msomi, ukiomba Mungu anakupatia mambo, maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, unasema kwa sababu neno lako linasema hivi. Si hilo neno la Mungu. Endelea kutafakari lile neno ulilopewa wakati ukiomba. Nenda mlimo, nenda kibaruani, nenda ukazungushe bidhaa zako. Bwana Yesu asifiwe. Halafu muamini Mungu kwa ajili ya yale utakayoyapokea. Ndipo utakapoyapokea utajua huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoyapata, yatakapokuja kwako, utasema huyu ni Mungu aliyenipa. Tumeongea asubuhi, nimeenda, hata sikufika mbali, bidhaa zangu zote zikachukuliwa. Huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Rudi umwambie Bwana, pokea sifa kwa sababu umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Tusiondokee mawazo mahali ambapo tumewekwa. Tumewekwa katika laini ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Zaburi akasema, matamshi ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali kwako, yakubalike. Bwana Yesu asifiwe. Tunawazaje? Tunatamkaje? Bwana Yesu asifiwe. Pale kwetu tuna wamama, tuko wamama wengi, kila kijiji kina wamama wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mama wetu mmoja akasema, mimi najifundisha Biblia niwe mchungaji, najifunza kuwa mchungaji. Haya, hata mimi mama mzio jirani tasa kusikira kuzokoka. Lakini vipi Bible school? Bwana Yesu asifiwe. Sikumwangalia, sikumdharau. Sikumdharau, lakini wewe yule mama jirani yako ambaye ni wa vituko unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua na vituko vyake unavijua. Hujasikia kwamba ameokoka. Sifa zinazosifika bado ni za vituko. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anakuambia mimi beha hata nasomera kukala pasta na unasomera upasta. Ndaza nikonyeshe vitabu vyangu vya upasta ndivyo ninasoma. Mimi nataka uniambie vile ulivyookoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unipatie ushuhuda vile Yesu alivyokukomboa kutoka kwa vituko ambavyo sote katika hiki kijiji tunavijua. Na wewe pia unajua ni vituko. Unajua ni vituko. Maziga kalaga mrindiro. Umalohekewe hacheyo vitakutswe. Alafu unasomera upasta. Undaza mhubiria hii. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Gakala gamrindiro kuisanzio. Unamala uhekawe uzaze bibi hatotosheke. Anawajini wa ndani wani. Huo ni ngwana kweli. Ni kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria pastor anafundisha watu na watu hawamwangalii. Tunamwangalia, hata huyu pastor wetu tunamwangalia. Uwe na unamlola. Bwana Yesu asifiwe. Unamlola, uchimona kwa jirani unamlola. Uchimona shughulini unamlola. Uchimona azigirana na watu unamlola. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pale kidogo tu ambe huo ndo pastor. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo pastor. Hata vipi wewe gomba vipi na vipi hata chimhukana no fulani watu. Ndo pastor wo. Asenani ana galole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule nilikuwa natamani aje aniambie, mama, mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuwa Bwana, nami ningesema haleluya. Wacha tukae chini, hata kama nilikuwa naenda safari yangu, naweka mzigo wangu hapa, tuongee kidogo. Sema huyu Yesu ni mzuri. Tafadhali vile ambavyo umeokoka, simama imara, usiondolewe na neno lolote. Mama, tumwamini Mungu, tumwamini Mungu. Tuendelee kuomba. Tuendelee tukuonyesha watu maisha yetu yalivyo katika huyu Kristo, watamani kutufuata. Bwana Yesu asifiwe. Aliponiambia mimi nazifundisha upasta hivi. Bekuza mbekokoka. Mbekokoka. Ana watu unafundishani.
Unafundishana vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wangemuona Yesu ni wa vituko, wokovu ungekuwa wa vituko. Bwana Yesu asifiwe. Ninasemaje? Mungu anaweza kushughulika nasi zaidi ya anavyoshughulikia ndege wa angani. Mungu ni wetu, ni Mungu wa maajabu. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zinapoendelea kuongezeka katika maisha haya, sisi ambao tumeokoka tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Tuokoke tukiwa na chakula, tuokoke tukiwa na nguo, tuokoke kama hatuna nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatuna chakula tuokoke. Chikana ni wahadi kila siku na humege kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maandiko. Tukeshe, tuwe macho na huu wokovu tulioupata. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe macho huu wokovu tusije tukaupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Zamani tulikuwa tukiimba nyimbo inasema Kristo alikuja kuleta wokovu na aliubeba damuni mwake. Angalia usiupoteze. Tunautangaza hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunautangaza hivi leo kwa sababu kuna wengi wanaoupata wokovu na kuna wengi wanaoupoteza mara. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo moja kupokea wokovu, na ni jambo lingine kudumu katika wokovu. Kunaweza kuja hali ikatatiza mapato. Bwana Yesu asifiwe. Hali itakapotatiza mapato, acha Yesu aendelee kuwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Yesu aendelee kuwa Bwana. Yesu aendelee kuwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia wana njia nyingi. Yesu akasema hayo mambo kama hayo watu wa dunia wanayatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu cha 30 anasema kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anafanya nini? Mko hapo? Luka 12:30 nasemaje? Kwa maana tusome sote, tusome sote. Luke 12 verse 30 katika Kiswahili inasema kwa maana hayo yote.
Seek after these things. Your Father knows that you need them.
Hey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba yenu anajua ya kwamba mnayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Anaacha uone na macho haya kwamba huna. Bwana Yesu asifiwe. Wakati upite, wakati upite ule ambao unayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alipokuwa ni mgonjwa, Kristo aliambiwa umpendaye hawezi. Walikuwa wanataka aseme haya ambayo tunafanya tuache, twende kwa sababu yule mpendaye hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Yesu aliendelea kufanya shughuli zake alizokuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya mpaka siku ya pili, akaendelea na shughuli mpaka siku ya tatu. Hata hao wanafunzi mioyoni mwao labda walisema, kisha Bwana uliambiwa umpendaye kule hawezi. Na hapa na kuona shughuli zimezidi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yule ampendaye akafa. Yule ampendaye Yesu akafa. Bwana Yesu asifiwe. Ai, hapo kulikuwa na mambo mengi na hapo ni pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie nasema hivyo kwa sababu hapo ni rahisi. Hapo ni pagumu. Umpendaye hawezi, mpaka umpendaye haya viricha. Bwana Yesu asifiwe. Yule apendwaye na Yesu, mnasema sisi tunapendwa na Yesu. Amenipendelea Yesu. Tunaimba tukicheza kwa furaha, lakini Yesu hakufika. Bwana Yesu asifiwe. Na aliendelea kuwa Bwana. Alipokuja hivi, maneno maneno yalipoanza akayazimazima, akasema mimi ndimi huo ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni pagumu kama nini. Mimi nimeomba, ninataka huu mwaka huu Bwana usipite Bwana kwa ajili ya jambo hili na hili Mungu. Hakika Bwana nitakushukuru, hakika Mungu nitashuhudia katika umati. Takuranjiranisha nchona mtu damba Yesu weniendera. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka Januari, Julai, Agosti, Novemba siyo. Mulungu kazahenda. Bwana Yesu asifiwe. Ule umpendaye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amekufa. Haya be si haho anateremuka. Aliwa makini unapanda. Bena tena. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kufanya nini? Na huyu ampendaye hapa amekufa mpaka ananuka. Ndio huyu unaanza sasa. Hapa tena ujumbe wani. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wana za kwambirani sasa. Yaani huyu Mungu unaweza ukakasirika naye kama humjui. Kama unafikiria ni kama mimi, wewe kwenda Ghana uwe ili merry go round, uchihala uchiria vinopenzi ku asenani mba. Bwana Yesu asifiwe. Yule mpendaye Yesu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Vinopenzi kombozamba kwa sababu wewe ya kale hata vinomunzi. Bwana Yesu asifiwe. Hamna, sisi wamwani wakali, situone hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika hapo tunageuka rangi, tunageuka sura. Bwana Yesu asifiwe. Tunageuka sura. Tunataka wewe pia uwajibike, wajibika, kwa sababu wengine waliwajibika kwa ajili yao. Nilisikia mwingine jana, wewe Ferwan babaye, vipi be atwana mnena kwa sababu katuanze. Haya vipi? Niganagana afunge leso na roga nikondomboza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yule umpendaye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokanyaga hivi akasema, mimi ndimi huo ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaojua Biblia wakaanza kusema ufufuo basi ni siku ya mwisho, amba hivi sasa si waliolala wanalala makaburini, wanangojea tarumbeta. Ni siku ya tarumbeta Yesu, lakini tulikuwa tunakuhitaji sasa juzi. Tulikuhitaji juzi, umekuja leo, una ujumbe gani? Akamwambia mimi ndimi huo ufufuo. Akasema tu hiyo tunajua, kwani wewe unatufundisha leo? Tulitufundisha kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ulitufundisha kitambo kwamba wewe ndio ufufuo, lakini ni parapanda ipigwe na malaika ndipo ufufuo uje. Juzi umpendaye alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi umpendaye alikufa, na hapo ndipo ambapo tunaanza kuyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuyumba, tunayumba huyu Yesu kweli. Angekuja juzi, si huyu angekuwa mambo ya ni mazuri. Si angesema tu mtoke na akatoka. Si angesema pona na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni pagumu wapendwa, lakini hata tujapofika mahali hapo, wacha ampendaye Yesu afe, kwa sababu Yesu ndiye ufufuo. Amen. Ampendaye Yesu anaweza kufa kwa sababu Yesu ndiye ufufuo. Na wao walielewa ufufuo aina moja, lakini siku hiyo waliona ufufuo upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu tusigeuke, tusiwe watu wa kuyumba. Yoshua akaambiwa usiyumbe kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yoshua? Ni nani aliyeambiwa hayo maneno? Asomaji wa Biblia nisaidiani baba. Haleluya. Ushauri wa Yesu kwetu ni kwamba tuutafute ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ushauri wa Yesu, si kwamba sisi hatukuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tumeokolewa, lakini tukaanza kugeuza jinsi tunavyosema, jinsi tunavyotamka, jinsi tunavyowaza, jinsi tunavyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha maeneo hayo yote yatawaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyonena itawaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyowaza itawaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale ambao tumepewa mifano yao Kunguru, maua hayageuzi njia. Bwana Yesu asifiwe. Ichikala ina makodza malamu, ichimera ina makodza malamu. Kaigaluza ikamba begara makodza matema tite gara mare mare ndo madzo gago na ugalukeni ukale vivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni majani madogo yatakuwa madogo na maua yatakuwa mekundu. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusigeuze wapendwa, tusibebwe wapendwa kwa sababu ya upungufu wa kula na kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yanayopita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Hapo mbele Kristo akasema sisi tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Akasema utafuteni ufalme wa mbinguni na hayo mtaongezewa. Kula mtaongezewa, kuvaa mtaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Tusigeuke kwa sababu ya kula, tusigeuke kwa sababu ya kuvaa, tusijichanganye kwa sababu ya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tenzi moja mimi huwa naimba nikiwa peke yangu, tenzi ya 56 ambayo inasema ni siku kuu, siku ile ya kuoshwa dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu cha 3 kinasema ya kwamba moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako ni huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inasema huna njia mbili tena.
Yes.
Na inasema Yesu ndiye raha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anaongea na moyo wake huyu mwandishi wa tenzi za Roho. Sasa moyo tulia kwa Bwana. Huna njia mbili tena wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na plan B katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni Yesu na Yesu na ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amba yuno Yesu hanguzuzike koseka kazire hawenda lolerwa kura. Gomba ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Bembona. Sema Yesu ni Bwana hata kama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana hata kama. Usiwe na njia ya pili. Kesha ulinde sana wokovu uliopokea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema heri mtu yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta anafanya hivyo vile alivyosema, vile alivyoagiza. Heri yule mtu yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta katika business ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Business ya ufalme ukiigeuza, mwenyewe anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe anakuja, mwenyewe anajitokeza. Nikawa ninafikiria kanisa moja katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 3. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3, nafikiri tunaweza kusoma hapa kidogo tukielekea mwisho kumalizia. Mlango wa 3, hayo mafungu ya 3 ya kwanza. Mwenye kupata anisomee. Ufunuo 3:1 hadi 3. Ufunuo 3 mlango wa 3 mafungu ya 3 ya kwanza. Nitasoma mimi mwenyewe kwa sababu ya wakati. Nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuwa mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa pia, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na katubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huu wokovu ni wa kulindwa wapendwa. Huu wokovu ni wa kulindwa. Tukadumu katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tukadumu, tukakeshe kwa ajili ya imani ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kula na kunywa Au wapendwa, lakini hawakupenda kuchagua njia mbadala, walibaki na Yesu. Ukiangalia pia Ufunuo 3, ukifika fungu la 15, kuna kanisa lingine la Laodikia ambao wanaambiwa ni 3:15, hiyo utaenda kusoma. Yesu akamkemea Laodikia kama kanisa kwamba atamtapika kwa sababu yuko uvuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokea imani ya wokovu, lakini kukija mafuriko anakimbia aende akachukue. Bwana Yesu asifiwe. Aende akapate faida mahali watu wa ulimwengu wanapopata faida. Akimbie kule, aende akaangushe wokovu. Akimbie kule, hata kama ni kujitanda akajitande. Aingie hapo katikati ahesabiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akisha kupata ile faida akiiweka katika hazina yake anarudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Huyu Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sino beunda ndamba eme. Mba kuchamba Bwana asifiwe, jibu reni eme. Amina. Bwana asifiwe tena. Amen. Tena na tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe ulienda kuhesabika mahali ambapo sipo. Kristo akamwambia Laodikia, kwa sababu wewe uko uvuguvugu, huku kuko na huku na kuko. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kule wapokelewa na ukija huku pia nako wapokelewa. Yesu akasema nitakutapika, utatoka kinywani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka, heri ungekuwa moto ama uwe baridi kabisa. Uwe mshirika wa ushirika mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na njia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na njia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na atakapokuja, maandiko yanasema ya kwamba yeye anajua wale walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Tusiweke silaha chini, tukeshe, tujilinde. Bwana Yesu asifiwe. Tuilinde imani ya wokovu, tulinde yale ambayo tuliyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa heri. Mungu atubariki. Tutamkaribisha mama.